Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Daniel Manga au kwa jina lingine Hofu. Huyu ni mkazi wa Iheha wilayani Mbarali kwa tuhuma za mauaji ya baba yake aitwaye Victor Manga marehemu ambaye alikuwa mkazi wa kule Mbarali. Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu katika msako uliofanyika huko kijiji cha Iheha kata ya Madibira tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Kwa maana kwamba tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu katika kijiji hicho cha Iheha kata ya Madibira tarafa ya Rujewa wilayani Mbarali, mtuhumiwa Daniel Manga au kwa jina lingine Hofu alimuua babake mzazi Victor Manga kwa kumkata panga kichwani na mkono wa kulia akimtuhumu kwa imani potofu za kishirikina. Kutokana na tukio hilo, polisi inasema itaendelea kuwasaka wale wote wanaofanya mauaji na watafikishwa kituoni na baadaye mahakamani na watahukumiwa kulingana na tukio hilo wanalolifanya kubwa la mauaji. Tukio la mauaji ni baya na tunawasihi usimuue mtu yoyote yule. Ni haki ya mtu kuishi. Kumuua babako, kumuua mtu yoyote yule kwa kutumia silaha, ukikamatwa utafungwa na utafikishwa mahakamani. Kwa hiyo ni wasihi sana, na mtu yote mwenye taarifa ya mzozo ulioko kati ya familia na familia asisite kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa au serikali kuu kulingana na nani wake, na akiona kama ni karibu basi atoe taarifa kituo cha polisi. Lakini katika hatua nyingine pia polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa sita wa matukio ya wizi wa pikipiki, bajaji na uvunjaji. Polisi mkoani Mbeya katika msako unaoendelea amefanikiwa kuwakamata Samson Daniel miaka 47 mkazi wa Uyole jijini Mbeya, Samuel Isaac miaka 49 fundi seremala mkazi wa mkoani Mbeya, lakini mwingine ni Ntumigwa Moses mkazi wa Kyela, Christantus Eugene miaka 26 mkazi wa Dar es Salaam, Fauzi Saidi miaka 20 mkazi wa Temeke Dar es Salaam, na Steven Chamshama huyu ni fundi na mkazi wa Block T Mbeya. Watuhumiwa hawa baada ya kukamatwa wamekiri kufanya uhalifu maeneo ya Igoma jijini Mwanza, Kigoma, Mpanda, Katavi, Kyela Mbeya na Iwambi Mbeya. Aidha, mtuhumiwa Steven Chamshama alikutwa akiwa na vidonge 40 aina ya Lorazepam ambavyo wanatumia katika kufanya matukio ya uvunjaji na wizi wa pikipiki. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na baada ya kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani.